Akizungumza katika kikao cha matokeo ya utafiti wa uvuvi wa mtando wa mchana kwa kamati za uvuvi na wavuvi huko Maruhubi, Mheshimiwa Waziri amesema Zanzibar inajivunia rasilimali ya bahari, kwani kila mmoja ana uwezo wa kuitumia kwa kuendeleza maisha yake na mambo mengine, pamoja na kufuata sheria na taratibu zilizowekwa kwa manufaa yao na taifa.
Kuhakikisha kwamba unalinda mazingira yako. Kwa hiyo tuwe tayari kuitunza, lakini tuwe tayari kuilinda bahari yetu kwa maslahi yetu na maslahi ya vizazi vijavyo.
Akitoa taarifa ya utafiti huo, mkuu wa idara ya utafiti ndugu Ali Said Ali amesema lengo la utafiti huo ni kutoa taarifa kwa serikali na jamii, hasa wavuvi, juu ya athari zilizopo kwenye uvuvi na faida zake.
Uvuvi huu unaendelea kuleta tija bila ya kuathiri mazingira ya bahari, hususan zile rasilimali zetu ambazo tunazitumia kwa ajili ya maslahi yetu ya sasa na kizazi kijacho, kizazi cha baadaye.
Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa blue na Uvuvi, Dr. Aboud Suleiman Jumbe amesema ikiwa wavuvi hawatakuwa makini na kuchukua tahadhari juu ya kulinda rasilimali za bahari, hakutakuwa na fursa za kujipatia kipato.
Tuchukue hadhari gani za kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea na uvuvi endelevu unaojali maisha ya watu wa kawaida, uvuvi endelevu unaojali ekolojia na ile dhana nzima ya uchumi wa buluu inafikiwa.
Mapema mkurugenzi wa taasisi ya utafiti ya uvuvi na mali asili Zanzibar, Zakaria Ali Khamisi amesema uvuvi huo una tija ikiwemo ajira na pia una athari pindipo ukitumiwa vibaya.
Kwamba uvuvi huu ukifanywa katika hali isiyokuwa nzuri una taathira kubwa sana kwa maeneo ya bahari.
Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.